I'm good.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Kumbe ni shabiki wa Masumbwi.
Of course. Kwani hujawahi kuona interview yangu nimesema nimeingia kwenye boxing?
Eh,
Hujawahi kuiona?
Sijaiona naye.
Oh, okay. Nimeingia kwenye boxing na nilikuwa niko kwenye under training ya Mwakinyo. Ya, kwa hiyo mimi napenda boxing na ni mwanamasumbwi kabisa. Yeah.
Kulikana kocha mama naenda kuambia Tanzania kuwajulisha.
Of course, unajua hii boxing mimi napenda kuambia wanawake wengi sasa hivi, hebu tusupport kama tunavyosupport mpira. Mimi sasa hivi anasupport mpira sana, wanawake tunaongoza kwenye masuala ya kusupport mpira, basi support na boxing. Boxing ni kitu kizuri, yani ni kitu cha kurelax, sio kitu cha kusema watu na watu wanaumia au watu, ni kitu cha kurelax. Kwa hiyo hebu sasa hivi sisi wanawake wa mama, hebu tusupport huku pia. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mama wote kwa maisha, tukutane Superdome tarehe 26 kwa ajili ya kusapoti hili swala na vile vile tuone vitu vipya, tuone kuwa masumbwi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri cha kufurahia na kitu ambacho Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitu kizuri na kitu kikubwa. Yes.
Wewe ni shabiki wa bondia gani hapa nchini?
Ibra.
Kwa nini kila mtu kwa nini Ibra?
No, kwenye hii masumbwi. Lakini obvious mimi napenda Mwakinyo sana.
Mdigo.
Yes.
Sultani wa Tanga.
Of course.
Napenda maneno yake.
Ah, napenda kazi yake. Amebeba kwa Tanzania obvious. Ukisema masumbwi lazima mtaje Mwakinyo. Kwa hiyo mimi nimeanza kumfahamu Mwakinyo kupitia masuala ya boxing na ndo fan wake mkubwa. Lakini katika hii ya tarehe 26 mimi niko na Ibra.
Natamani mkanda ubaki kwa Ibra.
Kabisa.
Anapigana na South Africa.
Kabisa.
Una nini la kumwambia Msauzi?
Ajiandae. Yaani akija, unajua Tanzania sisi ndo tunakulaga ugali kilo 10. Unajua wanaume wa Tanzania ugali kilo 10. Kwa hiyo kama yeye alishazoea kula pizza pizza huko, huku ajiandae. Yes.
Wale ambao bado wana uoga uoga kuingia kwenye masumbwi na nini la kuambia kwa mama?
Mimi napenda kuambia kitu kimoja, waweze kujitoa, waweze kusupport. Unajua vijana wengi sasa hivi wamekuwa wako katika masuala mabaya, sema uharibifu, uhalifu, lakini tunaomba vijana wengi ambao hawana kazi, hawana ajira, boxing sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo waingie katika ajira kama hizi, waweze, mama anatoa hela. Yes, mama anatoa pesa sasa hivi. Kwa hiyo waingie huku waweze kujiajiri wao wenyewe.
Vipi Ibra tunampa zawadi kama tuliomwahidi Feisal Salum?
Of course, yani naamini itakuwa zaidi ya Feitoto.
Mwambie Ibra sasa nakusikiliza.
Ibra, mi natoa ofa. Ofa yangu iko vile vile kama ilivyotoa kwa Feitoto. Ukichukua mkanda, mkanda ukibaki hapa Tanzania, natoa ofa, lakini siwezi kuiongelea leo, nitaiongelea ipo siku.
Ofa gani sasa?
Sasa sitaki kuiongelea hapa leo, lakini mimi namwambia kuna ofa moja kubwa sana zaidi ya Feitoto. Yes.
Siku hizi mwanadada maarufu amekuwa mkituhumiwa sana kuharibu wachezaji wetu kwenye ligi. Tumeona kina Pacome, kina Aziz Ki, akishuka kiwango kidogo lawama zinakwenda pia kwenu.
Sikia Hagi huyo bwana. Alikuwa naye kidimbwi, alikuwa naye Tips.
Kwani mimi nilivyokuwa na tuseme niko la Feitoto alishuka? Alipanda. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko naye ameshuka, mimi sijui huyu alikuwa na vigezo gani, alifanyaje.
Huyo ulifanyaje mpaka Feisal akapanda kiwango?
Nilikuwa namsupport. Yes. Nilikuwa namsupport. Namsupport kwa njia nyingi. Ndio maana mpaka leo iko hot na mpaka leo iko juu. Yeah.
Lakini inapokea kwa namna moja nyingine, tunaona labda kama vile Mobetto anarusha maneno kwamba amemharibu Azizi au Karim Simba anapokea maneno kwamba amemharibu Pacome, huwa inakukera, inakuumiza sababu wewe ushawahi kupitia kwenye hiyo scenario.
Mimi hainiumizi kwa sababu sijui Hamisa au Karen wanafanya nini. Mimi siwezi kujua. Lakini mimi nachojua labda wao kiwango chao labda kina Pacome walijisahau. Lakini kama wakiweza kumtreat vizuri Pacome au Aziz Ki, obvious atapanda. Inawezekana baada na wanapala na hapa stress maybe, siwezi kujua.
Kuna namna watakuwa wanafeli, hawafanyi kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Wewe
Ni kipi walikuwa wanakifanya?
Wanawataka player.
Mimi napenda kuwashauri tu. Unajua wachezaji mpira wanatakiwa wa relax. Yeah, hizi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakiwapa stress watashuka kiwango. Kwa hiyo wanatakiwa wakiwa nao basi wafanya wawe na relax muda wote, waweze kuwasupport katika mechi zao kama nilikuwa na support Feitoto. Yeah.
Unatamani kuolewa na mchezaji mpira, mwigizaji mwenzio ama Bondia au mwanamuziki?
Mi naona ni sasa hivi hata bondia. Bada bondia.
Kwa nini bondia?
Kwa sababu bondia mimi naona sasa hivi kidogo bondia wamekuwa kidogo hata miili yao mizuri mizuri. Yani
Wanapenda sana six pack.
Ah, mimi sipendi six pack. Lakini angalau wanafanya mazoezi sana. Yani wanaweza kunilinda. Unajua unaweza ukatoka sehemu mtu akakuvamia tu sasa, yani ni haya bodyguard. Sasa huyo nitakayekuwa naye ndo atakuwa naye anatembea naye.
Sawa na Aggy, zungumza na Tanzania kuelekea knockout ya
Bakieni kwa ajili ya content nzuri kubwa hapa.
Zungumza kuelekea knockout.
Inaonekana hivi hivi akiongelea swala ya box. Anakwenda tena sawa, sio sawa.
Boxing ya mama, knockout ya mama mimi naweza kuiongezea kuwa ni knockout ambayo ni kubwa sana kama mama alivyosupport masuala ya mpira, basi sasa hivi amesupport boxing za mama, basi tukutane Superdome.